Mambo vipi? Hii ni Sanua na SnS. Well, siku ya leo nataka tujiulize, parenting style zetu tunazozitumia zina raise mtoto wa namna gani? Na ni parenting style ipi ambayo inaweza ikawa ni nzuri ikamtengeneza mtoto ambaye ni responsible, resilient, independent human being ambaye ni problem solver, ana collaborate na watu, lakini pia anaweza kutake ownership of things, aka make decisions na akasogea na kusogeza jamii mpaka sehemu ambapo inatakiwa kufika. Tuanze na aina ya kwanza ya parenting ambayo ni parenting ya kimakosa kabisa. Inaitwa drill sergeant parenting. Drill sergeant parenting ni parenting ya kibabe. Huyu ni mzazi ambaye anaamini kwamba mtoto wake hawezi kufikiri. Kwa hiyo yeye mzazi anafikiri on behalf of the child. Na ni mara ngapi sisi tumefanya maamuzi ambayo mtoto ndo alitakiwa ayafanye basically, lakini we sent a message to the kids kwamba you can't think, I'm thinking on your behalf, you are fragile. Ni mimi mzazi ndio ninabidi nifikiri badala yako. Na mtoto anakosa uzoefu wa kufikiri yeye mwenyewe au matumizi ya ile creative potential alionayo, lakini pia ile mental construction inakosa uzoefu wa mtoto kujiengage kwenye kufikiri. Unajua ni kwa nini tunafanya hivi? Tunasema tunawapenda sana watoto wetu, lakini pia we don't want to trouble them or we don't want them to get into trouble. Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukiwapa orders, tunawapa commands, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Vile vitu vina involve mtoto kutenda tu, sio mtoto kufikiri. Kwa hiyo mtoto anakuwa follower mzuri, umemtrain a very good follower in your house. Na mtoto huyo akikua, anapofika miaka 17, 18, wakati personality ina solidify, mtoto wako anaanza kufika mahali anaathiriwa na peer pressure. Kwa sababu gani? Siku zote za maisha yake hajawahi kufikiri from within aka come out with a solution. Siku zote anaamini external locus of control, kwamba solution yangu ya jambo lolote itatoka nje. My mom knows better, my dad knows better. Na watoto hawa umbilical cord huwa haikatiki, hata wakifika miaka 40 bado anaulizwa utasoma kozi gani, anasema mpaka nirudi kwa mama yangu. So they have a phone, mama nisome kozi gani? Hiyo ni masters. Mzazi utapigiwa simu, utaulizwa. Kwa sababu gani? Ile umbilical cord haijakatika. Hukumtrain mtoto wako kusikiliza sauti yake ya ndani, umemtrain kuwa follower tu wa sauti za nje. Mtoto huyo hawezi kuwa kiongozi kamwe. Parenting style ya pili inaitwa helicopter parenting. Na hii helicopter parenting ni overprotection, ni overparenting. Wale wazazi ambao wamezidiwa na mapenzi kwa watoto wao, yani wanawapenda watoto wao kiasi kwamba wanawalinda watoto wao, hawawezi kuexperience any consequence of a negative behavior. Watoto hawa hata akikosea, mzazi yuko radhi kumlaumu mwalimu, yuko radhi kumlaumu mtu wa jirani, let's say majirani, marafiki, lakini hawezi kumlaumu mtoto wake. Ni mtoto ambaye has never been accountable of anything. Huyu ni mtoto ambaye amelelewa katika mazingira ambayo kabla hajaanguka chini alishaokotwa. Hajui effect au maumivu ya kuanguka. Ni mtoto ambaye anaweza akaweka mkono kwenye hot stove. Kabla hajaweka mkono kwenye hot stove, mzazi ameshakimbilia ameutoa ule mkono wa mtoto. Na mtoto tunamzungumzia na miaka 15, 16. Akifika nyumbani mtoto ananyanyua mikono juu kama mimi hapa. Alafu dada wa kazi anamvua nguo, anamsaidia kila kitu. Ni mtoto ambaye yuko overprotected. Changamoto ni kwamba mtoto wa namna hii hawezi kuwa independent. Siku zote atakuwa dependent, na atakuwa dependent wa system ya mzazi ambayo ameiestablish. When parental ties are cut, mtoto huyu hawezi kubaki mwenyewe katika maisha, kwa sababu hapo mbeleni wakati Mungu amewachukua wazazi au imetokea mabadiliko ya maisha, mtoto huyu hawezi kuhimili. Kwa sababu gani? Ni amekuwa overprotected, overparented. Ni mtoto ambaye hawezi kufanya pia maamuzi. Hatumtegemei Kufanya maamuzi kutoka kwenye uzoefu wa changamoto, kwa sababu yeye hazijui changamoto, hajawahi kuziona changamoto. Wazazi wake siku zote wamemkinga na kuziface wao changamoto on behalf of the child. Mtoto huyu yuko overparented. Hii nayo haiwezi kutengeneza kiongozi, inatengeneza mtoto ambaye atatusumbua kama taifa huko mbele. Aina nyingine ya parenting ni hii ambayo wengi masingle mother wameipenda na wanaitumia sana, Na familia zile ambazo mzazi ameamua kuwa busy sana, either kwamba hana muda na watoto wake na ameacha watu wengine wafanye parenting, na mazingira mengine mtoto mwenyewe anajiongoza mwenyewe. Your child is parenting himself or herself. Huyo junior na princess wanajiongoza wenyewe. Hii laissez faire ni mzazi hataki kumkosea mtoto, hataki kumrekebisha mtoto. Mzazi na mtoto wako kwenye power struggle, wote wako na control kubwa katika nyumba, na imefika mahali mtoto ndio ana control na ana say kubwa. Yes, mtoto anakuwa anaweza akajiamini sana, inajenga mtoto ambaye anaweza kujiamini vizuri kabisa, lakini mtoto huyu anakuwa hana mipaka, hana break, hana limitation, hajui kuheshimu mamlaka. Na watoto wa namna hii wanaweza kuwa wabunifu sana, wanaweza wakawa wanajua kuexercise matumizi ya space, wakawa na ideas, lakini watoto hawa wanakuwaga na character mbovu, kwa sababu siku zote hawajawahi kuwa disciplined, hawajawahi kufundishwa na mtu mzima yoyote na kusimamiwa, na mara nyingi wanakosa sense of direction watoto hawa, kwa sababu majukumu ya mzazi kwa mtoto ni moja kati ya kuinstill sense of direction. Kwa hiyo hii laissez-faire parenting inatengeneza mtoto asiyejua kusikiliza mtu, haongozeki. Huyu mtoto anajua la kwake tu analoliamini ndo anataka lifanikiwe. Na si ndio anayeamua chakula nyumba nzima. Anaamua leo tutakula chipsi, kesho tutakula mayai, kesho kutwa tutakula nyama za aina fulani na fulani. Mtoto huyu mara nyingi anakuwa ni overweight kwa sababu hajui maamuzi mazuri ni yapi. Anatakiwa kuongozwa na mtu mzima, ila kwa sababu mtu mzima hayuko kwenye maisha yake wa kumuongoza, mtoto huyu anajiongoza mwenyewe, basi hawezi pia kuheshimu watu wazima hata siku moja. Aina nyingine ya parenting ambayo ni ya mwisho, ambayo ndio nzuri na ninairecommend kama education expert, lakini pia kama mtu ambaye nina uzoefu mkubwa na watoto, ninairecommend hii, inaitwa consultant parenting. Hii ni parenting ambayo mzazi na mtoto wote wanakuwa wana control. Mzazi anamtazama mtoto kama project ambayo yeye mzazi anakuwa consultant. Anakuwa consultant kivipi? Katika V of parenting, nikichora V, mtoto akiwa mdogo anakuwa hana maamuzi. Mtoto akiwa mdogo anakuwa hana responsibilities, hana social expectation, hana freedom kubwa, kwa sababu tunampatia vitu vidogo vidogo vinavyo match the body size, vinavyo match the age, vinavyo match the amount of knowledge alionayo. Kwa hiyo mtoto hatutegemei kama anaweza akawa akatake responsibility, lakini mtoto anapozidi kukua, basi net worth yake inaanza kuongezeka, majukumu yanaanza kuongezeka, tunaanza kumpa responsibilities. Lakini pia akikosea mtoto, tunaanza kumfanya experience consequence za makosa yake. Hii ni parenting style ambayo imempa room mtoto kuanza naye kufanya maamuzi kidogo kidogo ambayo yanajenga self concept na self esteem. Mtoto anaanza kuwa confident, ku exercise their identity in the world. Na at the end of the day, mtoto huyu anapofika mahali ambapo anatoka kwenye mikono ya wazazi, ana uzoefu wa kujisimamia mwenyewe, tunamwita independent global citizen. Ni mtoto ambaye hahitaji push ya mtu yoyote ili afanye mambo. Ni mtoto ambaye anaweza akajiongoza vizuri kwa sababu anatoka kwenye balanced parenting. Ni mtoto ambaye ameshawahi kukosea, akaona matokeo ya makosa yake na akaadhibiwa kutokana na makosa yake. Ni mtoto ambaye ameshajua ili abadilishe chochote duniani anatakiwa kufikiri vizuri, lakini pia ataconsult na watu wengine. Anaona nafasi Yake na anaona na nafasi ya watu wengine katika kutengeneza solution ya jambo lolote. Hawa sasa ndio creative, hawa wanaishi a balanced life, hawa ni watoto robust. You having a child like this, you will celebrate at home. Kwa hiyo namna nzuri kwako wewe mzazi unayetazama SnS sasa hivi, namna nzuri kwako ya kuweza kumraise mtoto, be a consultant parent. Don't overprotect, don't overlove, lakini don't overcommand. Kila kitu kiende katika wastani wake. Utajenga balance nzuri ya mtoto ambaye ana self concept, ana internal locus of control. Akifeli mitihani halaumu walimu. Mtoto huyu atakuwa na internal locus of control. Akifeli mitihani halaumu walimu, hata ilaumu serikali, hata laumu marafiki, atajilaumu yeye mwenyewe kwanza kwamba sikufanya majukumu niliyokuwa natakiwa kuyafanya, kwa sababu mtoto huyu anajua majukumu ya maisha yake yako juu yake yeye, hampi lawama mtu mwingine. Lakini wale wengine wote watatu wa mwanzo ni watoto ambao watalaumu watu wengine kama wamepata matokeo yasiyo sahihi kwenye maamuzi yoyote ambao wamewahi kuyafanya. Na in fact wale wa mwanzo wawili hata maamuzi hawajui kuyafanya, kwa sababu they have someone who decide on their behalf, someone who think on their behalf. And the message which is sent to these kids, you can't think, I think on your behalf. You can't live. I live on your behalf. You need to live the life I live as your parent. Na wanakosa identity kabisa. Ili mtoto awe na identity, basi tuchukue namna ya tatu ya consultant parenting. Ingia kwenye resources, kasome vizuri Google, tafuta wazazi ambao wamefanikiwa kuraise viongozi ndani ya nyumba zao, waliwapatia nafasi ya kuexperience consequences za makosa yao, waliwapatia nafasi ya kulearn every day na kurelearn na kuunlearn the things that are no longer relevant. Lakini pia waliwapa nafasi watoto ya kuexercise freedom in choices, in making choices. Lakini pia mzazi kama huyu, nitatoa tu mfano mdogo wa mwisho. Kama mtoto amekosea kwa mfano, mzazi anamuuliza, kwenye hiki ambacho umekikosea unafikiri ni nini? What are you going to do about it? Ukishamuuliza mtoto what will you do about it, anajiona I'm in control. Anaanza kuexercise accountability na responsibility. Ile sense of responsibility inajengeka kwake. Unaona? Lakini hawa ambao mara nyingi we bail them off, tunakuwa tuwasaidii. Tunawa bail out, wakikosea tunakwenda tunakimbilia, tunawasaidia kabla lessons hazija make path to consequences ambazo zinaweza zikatengeneza a meaningful person, basi tutakuwa tujamsaidia mtoto katika namna hiyo. Je, chagua wewe. Wewe ni consultant parent, wewe ni drill sergeant parent, wewe ni helicopter parent, au wewe ni laissez faire parent? The answer is yours. Peace.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.